Leo.
Yeah.
Yeah.
Muda mrefu kidogo, right?
Yeah, it's been a while.
Imefika muda gani? Unakumbuka?
Miezi kadhaa. Sasa miezi kadhaa pia ni mingi.
Miezi ni mingi.
Unajua, yeah.
Ikishakuwa miezi inakuwa ni mingi.
Yeah, but it's always a good vibe when I'm around, so yeah, I'm happy.
Sasa dogo. Yeah. Yeah.
Yeah.
Hivi unapokuwaga kimya huwa unafanya nini?
Vitu vingi sana. Vitu vingi sana actually. Wanafanya vitu vingine ambavyo ni mbali kidogo na mziki, lakini at the same time pia nakuwa najaribu kutumia muda mwingi kufikiria kwamba nikileta ngoma nyingine itakuwaje. So yeah.
Yeah. Nakumbuka mara ya mwisho SALMINSWAGGZ alivyokujaga hapa alituambia kwamba kuna deal kubwa sana umesign. Lakini hatujawahi kusikia hilo deal ikiwa announced.
No.
Unataka kusema umesahau Salmini?
Of course I remember, nakumbuka.
Yeah.
Yeah, lakini deal ambayo nilikuwa nimesaini, nilikuwa nimesaini mkataba wa distribution wa kusambaza ngoma zangu, na ndio maana mnaona ngoma zangu zinapokuwa zinatoka zinakuwa katika ma playlist makubwa huko.
Yeah.
Kwa mfano ngoma ya Destiny ambayo niliachia na Gosby iliingia kwenye New Music Daily ya Apple Music, ambayo unajikuta kwenye list na kina Nicki Minaj na kina Lil Baby na kina nani.
Yeah. Yeah.
Yeah, na hicho ndo kitu ambacho unajua siku zote wasanii tuna kitarget kuhakikisha kwamba mziki wetu unawafikia watu wengi zaidi, na sio tu ndani ya Tanzania bali nje ya mipaka ya Tanzania pia. Yeah.
Noma.
Yeah.
Wakati umefika hapo ujue zimelia ngoma zako kama tatu hivi, afu zote ni sio swala dogo hilo.
Za moto. Yeah.
Yeah, of course.
Unajisikiaje ukisikia hiyo shughuli?
Kiukweli najisikia vizuri sana, na unajua mimi nimeanza kuandika mziki muda mrefu sana, na sikuwa tu nimeingia studio na kurelease ngoma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na experience ya muda mrefu sana ya kuandika ngoma kali ambazo hazijatoka. Kwa hiyo that's why nikiona kila ngoma nayoachia lazima iwe jiwe, kwa sababu ni kitu ambacho naki envision before.
Yeah.
Yeah.
Ni kitu gani kinakufanya urelease ngoma? Yaani unaona okay, nina ngoma kibao lakini I want this one to go out.
Yeah. Kwanza love ya mziki, napenda mziki, na pili kuna ile push kutoka kwa mashabiki kwamba unafanya kitu kizuri, kwa nini hauachii ngoma, kwa nini uko kimya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona, actually last time nilivyokuja nilipromise kwamba baada ya Destiny nita release album. Lakini umeona nimekuwa kimya kidogo kwa sababu kuna mambo mawili matatu hayajakaa sawa, lakini nikasema siwezi kuachia album kama sijafanya kitu.
Yeah.
That's why nimeamua kuachia ngoma nyingine ambayo nadhani mashabiki zangu wataisikiliza very soon. Yeah.
Kazi zinakubana
Amejileta.
eh? Kazi zinambana sana.
I'm trying. Najaribu sana yani, najaribu sana.
Kazi zinambana. Ofisi zinakubana.
Yeah.
Kwani siku hizi unaingia ofisini kabisa nini?
Official.
Actually nipo kwenye kiwanda kimoja kikubwa sana.
Aha.
Kikubwa sana hapa East Africa.
Unaona sasa.
Na siwezi kudisclose my position, lakini niko somewhere ambayo yani, you know, like mtu wa pili.
Yeah. Yaani baada ya bosi, yani sebo fulani.
Sijui unanielewa? Yani mtu wa pili.
Yani mtu wa pili
Ehe.
Zingatia.
ambaye yani tuseme kama kiwanda, kuna kiwanda na kuna mteja. Kwa mimi nipo pale katikati, katika kuconnect katika watu wawili, na ni one of the, yani mmoja kati ya watu ambao yani hata nikilala au hata nikiumwa, yani kampuni lazima ipate pressure kidogo.
Ah, okay.
Kwa hiyo
Yeah, so you understand the position.
Yeah, congratulations man.
congratulations. Oh, eti mimi
I'm trying.
Yeah.
yani kabisa yani kwenda ofisini nianze kutoa album saa hizi kweli tuambie.
I'm trying. Eh?
Kwa hiyo album itatoka lini sasa?
No. Kuna the way ambavyo najaribu kutenga between muda wangu wa studio na muda wa kufanya vitu vingine, kwa sababu naamini hata wasanii wengine by the time ambao hawaendi studio wanakuwa wako bored sana, wako nyumbani. And kama tuseme ukiwa umetoa ngoma afu uko nyumbani afu ikiwa haijaenda afu ukiangalia watu wengine ngoma zao zinaenda, unapata stress.
Yeah.
Ndio maana unakuta wasanii wengine wanakuwa kama wanapagawa hivi. Yeah, kwa hiyo mimi kuepuka kile kitu I had to do something. Yeah.
So album lini?
Tisha.
Anakutisha na kukupa fact.
Ananipa maelezo yaliyonyooka sana.
Exactly.
Mimi nayapenda.
Album yangu nime plan kutoa mwezi wa 10. Actually sikuwahi kusema hata siku moja kwamba lini naachia album ile tarehe exactly, but hopefully itatoka mwezi wa 10 mwishoni na nitatoa tarehe as mwezi wa 10 ukifika tu nitatoa tarehe. Yeah, na ni moja kati ya project ambazo kiukweli mimi zimeniumiza sana kichwa, zimenichukua muda mrefu sana kuhakikisha kwamba nafikisha pale ninapotaka. So kitakuwa kitu kikubwa na kitakuwa kitu kizuri sana kwa mashabiki zangu na watu ambao wanafuatilia muziki wangu.
Kwa hiyo SALMINSWAGGZ sasa hivi hata show zako zitakuwa chache kidogo kwa sababu ya kazi, eh? Show za mikoani na nini.
Mkataba wangu na ofisi yangu hauni limit mimi kufanya muziki kwa sababu by the time nimekuwa engaged, walifahamu kabisa kwamba huyu mtu anayefanya hii kazi ni msanii na anaweza akatoka muda wowote akaenda kwenye interview, akasafiri and vitu kama hivyo. Yeah.
Alright. So tunaisubiri hiyo album mwezi wa 10. Kuma kina nani wako humo ndani?
Kuna wasanii wengi nimefanya nao. Actually kuna wasanii ambao huwezi kuwakosa kwenye album kutokana na ukaribu wetu. Kwa mfano mtu kama Young Lunya, lakini kuna msanii kutoka Kenya Naiboy, kuna msanii kutoka South Africa anaitwa Taiwanda. Kuna wasanii wengine wengi tu nimefanya nao na maproducer kutoka Bongo na yeah, Dar es Salaam, Arusha, wapi, lakini Tanzania.
Yeah.
Yeah.
Nilitegemea kusikia jina la CONBOI.
CONBOI ni moja kati ya watu ambao nilipenda sana wawepo kwenye album yangu, lakini project ya mwisho ambayo nilimtumia na yeye alikuwa anaandaa tape yake, kwa hiyo tukapishana muda kidogo, akasema basi you can continue, lakini najua project hazijaisha na bado tuna kazi nyingi ambazo hazijatoka, kwa hiyo it's a good thing. Yeah, tutamsikia kwenye project zinazokuja.
Yeah.
Yeah,
Hivyo kitokeo kaweka kwa pamoja Lunya na CONBOI kwenye ngoma moja ambayo ni ya kwako.
kama nilivyofanya kwenye Less.
Yeah.
Inakuwa ni kitu, eh?
Yeah.
It's collaboration.
Inakuwa ni kitu kizuri sana, lakini one of the things ambazo kiukweli mimi mwenyewe nakitamani sana kitokee kwa sasa hivi, lakini kama mnavyojua kila mtu amekuwa amedevelop katika career yake. Kwa mfano Young Lunya yuko na timu kubwa saizi anafanya nayo, CONBOI anafanya na watu wake. Kwa hiyo kuwachukua pamoja na kuwaweka na kufanya nao kazi inaweza ikawa ni tabu kidogo, kwa sababu kila mtu anasema oya, sio kama zamani mlivyokuwa mnafanya OMG, inabidi tukae kibiashara zaidi na vitu kama hivyo. Na mimi kwangu sio tatizo, lakini natamani sana hicho kitu kitokee. Yeah, lakini kila mtu anakuwa busy katika upande wake. Especially ukimwambia kama mwenzako atakuwepo kwenye project. Yeah, so things like that.
Yeah. I got you, man.
Kipo ni shughuli. Stay on it.
Stay on it.
Stay on it, yeah. Your new release. Nani ameproduce ngoma?
Hii ngoma ameproduce Lufa.
King.
Yeah. Na ni ngoma ambayo ilifanyika mwaka juzi. Yeah, ilikuwa mwaka juzi. By the time tunafanya hii ngoma ndio kipindi ambacho tulirekodi Destiny, lakini haikuwa na chorus. Kwa hiyo yani tunafanya project nyingi sana kiasi kwamba tunasema tukiendelea kuziacha ndani bila kuzirelease, baadaye itafika muda unatoa, lakini inakuwa muda wake umeshapita. You see, so kwa nini zitoke wakati muda umeshapita? The time is now. Yeah, kwa hiyo ndo maana mmeona Stay On It imetoka.
Sawa.
Au sio sasa hivi jamani?
Kanyosha maelezo.
Kuisikiliza.
Au sio sasa hivi?
Ngoja kwanza tuisikilize kwa sababu sasa hivi nimetuambia ni ya muda umerekodi.
Oh, mdundo
Unaisikiliza sasa kwa umakini zaidi.
fulani classic sana Lufa bwana.
Lufa anajua.
All right.
Lufa ana vitu vyake bwana.
Yeah.
Ashasoma vitabu vyake huko akitoka akikaa.
Yeah.
Stay on it ya kwake SALMINSWAGGZ. Unaenda kuisikiliza baada ya dakika 0 hapa hapa kwenye Empire. Endelea kucheza mshindo milionea, uondoke na shilingi milioni 1 sababu ni ya kwako hiyo.
TikTok, Capital E.
It's a new joint kutoka kwa SALMINSWAGGZ. Umetoka kuisikiliza right now, inaitwa Stay On It. I'm sure umeenjoy kwa sababu ni good music. Yani vitu fulani classic.
Expensive stuff. Shiba sana.
Kabisa kabisa kabisa.
Sio swala dogo. Hapo sasa ndo ninapokutanaga kwenye video hapo. Pazito hapo ukilala ukiamka nafanyaje?
Itakuwaje? Actually video nimesha shoot.
Unaona kama
Ah?
Yeah.
Really?
Kwa hiyo yeah, inaweza ikadondoka anytime this week.
Na nani amefanya video?
Amefanya Traveler.
Ai, Traveler ana mikanyo yake bwana.
Salmin sasa hivi yuko vizuri, ana mshahara wake mkubwa tu.
Kaka nielewe kaka.
Video wakati wowote inafanyika.
Ni vurugu tu, ni vurugu tu.
Kaka nielewe.
Ni swala la muda na ratiba yake imekaaje. Yaani hicho ndio kinachoweza kumchelewesha.
Nielewe kaka. Ah.
Akawa yuko busy na kazi zake.
Da. Ni swala la muda.
Tuko busy. Vitu viende.
Tuko busy.
But so far track yangu ya Stay On It nimefanya na Lufa, ilirekodiwa katika studio za B Records. Lufa ni moja kati ya maproducer ambao kiukweli sijui nisemaje, unajua kibongo bongo, yani naona kama ni mtu ambaye ana deserve kuishi sehemu tofauti kabisa na Tanzania kwa sababu ya the way anavyofikiria kuhusiana na muziki wake, the way anavyofanya production. Kila siku mimi najua nimekaa na Lufa, kila siku namuona anasoma like namna gani ya kufanya muziki kuwa better zaidi. Yeah, na nimeshamuona na baadhi ya maproducer pia akiwaelekeza vitu viwili vitatu. Kwa hiyo yani I say na nimejisikia furaha sana kufanya kazi na Lufa, na ni moja kati ya maproducer ambao wamefanya nyimbo nyingi sana katika albamu yangu inayokuja. Yeah.
Vitu vyote hivi unafanya peke yako sasa hivi eh?
Na timu ya watu wachache.
Mhm.
Yeah, lakini sio kwamba niko kwenye record label au nini, lakini nafanya kazi as independent, lakini na timu ya watu ambao wanasaidia kupush hapa na pale.
Ah, na ikitokea lebo pia uko tayari kusaini eh?
Ikitokea label, yeah, kama mkataba uko vizuri tuna sign down.
Na jamaa ambao walikuwa wanafanya kazi na wewe ya kudistribute vipi? Bado unaendelea nao ama mkataba umefika mwisho?
Yeah, bado naendelea nao. Yeah, bado naendelea nao.
Ah.
Na tupo sehemu nzuri kiukweli. Yeah.
Distribution ya ngoma yako jinsi ambavyo ilikuwa inafanya vizuri kwenye Apple Music imekuongezea watu, maybe producers ama artists wanataka collab na nini?
Yeah. Of course. Of course. Lakini unajua the way ambavyo mimi na promote mziki wangu ni tofauti kidogo, na ndio maana watu wengi sana wamekuwa wanalalamika kwamba sawa, mimi mbona unafanya vitu vikubwa sana, lakini the way unavyopush mziki wako, yani you're not pushing it kama hivyo to that limit, yeah.
To the limit, yeah.
Lakini watu wanaona na watu wengi nawasiliana nao kuhusiana na masuala ya kazi na nini. Na collab nyingi sana nimezifanya so far, na ndio maana nikasema it's good kama nikiangusha album yangu, kwa sababu watu wanalalamika niko kimya sana. Hata nikiachia kazi huwa nakuaga kimya sana. Kwa hiyo this time around nikiachia album yangu, hizi collab ambazo zinakuja kutoka, mimi naomba nisiziongelee, lakini nadhani zitasaidia sana kuboost album yangu. Tofauti na yeah, exactly.
Kuna collaboration moja umeitaja South Africa pa. Kwaona umezaba piano.
Yeah. Sio mapiano hiyo.
Ah.
Hiyo ni strictly trap.
Ah, trap hiyo eh?
Yeah, na it's a trap, yani na ni bonge moja la trap.
Mm.
Bonge moja la trap.
Bwana mapiano ilikushinda wewe.
Yani natamani unielewe.
Litakuwa liko heavy sana hilo.
I like it.
Amelisisitizia sana. Sikiliza Empire, tuko live na SALMINSWAGGZ na tuko tunamzungumzia producer Cass, DJ Cass anaitwa DJ Cass, yuko Arusha huyo.
Yeah, so yeah, DJ Cass. Yeah. Yuko Arusha.
A town.
Ulikutana naye vipi?
Nilichekiwa na John B. Nadhani namfahamu John B kutoka Grandmasters Arusha.
Yeah, namfahamu John B. Yeah.
Yeah, akaniambia kuna project anataka tufanye na nini, lakini ni project yake na vitu kama hivyo, lakini kwa uzoefu wangu mimi wa kufanya kazi na yeye nilijua kabisa hii project itachelewa kutoka.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikafanya, na nilivyoona kama imekuwa kali zaidi ikabidi nimuombe hii track niweke kwenye album yangu. Kwa hiyo tukakubaliana na yeah, itakuwa kwenye album.
Yeah.
Sawa.
Haya ni mambo ya mbele tutakuja kuzungumzia tukishasikiza hiyo ngoma.
Hivyo vitu vikishatoka eh.
Maana Samia anakusisitizia ni kali sana.
Hiyo trap kaisitizia sana. Yaani amenyosha sana maelezo.
Yeah.
Hamwezi kunielewa mpaka muisikilize.
Kweli?
Hamwezi kunielewa.
Motisha sana hivyo. Maki ile lenyewe na Gas B lenyewe ni dude lile.
Ah, sana.
Destiny ili hapa lenyewe stay on it shughuli. Hasa hilo lingine ndio umelikazia tena hivyo.
Exactly.
Sawa.
Hai.
Tutakutana nayo.
Stay on It ni ngoma mpya SALMINSWAGGZ. So kama vipi, pita kwenye all digital platforms. I hope umeiweka.
Of course, watu tunaofanya nao kazi wako serious sana. Kokote ambapo unahisi unaweza ukapata mziki, utaipata ngoma Stay On It. Yeah.
Hai, na video ndo na drop wiki hii.
Na video na drop this week anytime. Kwa hiyo watu wakae tu close na page zangu za social media, natumia SALMINSWAGGZ. Yeah, everywhere.
Ngoma inapatikana.
Vijana wanachelewa kufunga ndoa hivi ni kwa nini?
Ni kujipanga tu kimaisha. Unajua mtu mwingine hajajipata. Inawezekana akawa na girlfriend, lakini unajua swala la ndoa ni swala zito kidogo.
Ah, wewe bado hujajipata eh?
Jonija, umeoa?
Wewe bado hujajipata sasa.
Ah, wewe umeoa ndugu yangu?
Hamna.
Maana unajua swala la ndoa sio swala dogo.
Bado. Bado ndo maana kuuliza umejipata.
Ah, mimi bado sijajipata.
Ah.
Lakini yani kuna namna fulani.
Unaishi naye tu kwa.
Kuna namna fulani ipo ambayo, yeah.
Pika pakua fulani.
Lakini
Sema Jonija ulizage maswali. Yaani kuna namna. Hebu tuweke sawa na sisi.
atakuwa kuna kitu ameona huyu Jonijo.
Ah, niliona mtoto nikasema nikaa bado baada hapo utaratibu kasi leo unaendaje?
Umeona nini kwani?
Ndio maana nikaa nauliza.
Mambo ni mengi, sisi ni vijana na unajua when we are ready, kila kitu kitakuwepo pale yani. Yeah.
Sikupingi sana
Yeah.
sasa la dogo bana. Haya, tuanga unaniambiaje sasa huyo mshindi? Hapa na wapi?
Nataka namsikilizia Frank Frank au sio eh?
Eh bana.
Atutajie mshindi hapa. By the way, Frank Frank, welcome back my man, au sio? So SALMINSWAGGZ,
Fule.
Yeah bro.
chochote kwa mashabiki zako wanakusikiliza muda huu.
Kiukweli ngoma yangu mpya Stay On It imetoka na ipo everywhere katika platform zote, na nasema nishukuru sana kwa support ambayo nimekuwa nikipata kwenye mziki wangu. Unajua it's not, yani unaweza kaa ni kitu kidogo sana kwa mtu, lakini kwangu mimi ni kitu kikubwa sana. Just tu mtu kwenda kusikiliza ngoma yangu, kupata ile support. Yeah, na wakae tayari kwa sababu project nyingi sana zinakuja kama nilivyo promise miezi kadhaa iliyopita kwamba nitakuwa naachia project sana. Kwa hiyo this time around sitakuwa kimya na vitu vingi sana vikubwa vinakuja.
Yeah.
Yeah.
Sasa mimi mnaongeaga hivyo akitoka hapa miezi mitatu mbele huko
Ametupromise mwezi wa 10 mwishoni.
akipiga video la Stay On It anawaacha kwanza.
Tutakutana mwezi wa 10. Unajua mimi kila kitu tunachokipanga kinakuwa kulingana na tarehe ambazo nimeziweka. Kwa hiyo siwezi kusema exactly ni lini, but nikikwambia ni mwezi wa 10, ni mwezi wa 10. It can't be November.
Ila sio